Tizama wakati wa jahiliya namna walivyoichefua dini aliyotumilizwa nao Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakanasibisha kwa Ibrahim alayhi salam shirk, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyothubutu katika hadithi aliyopokea Imam Muslim an Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i rahimahullah radiyallahu anhu ardhah, katika khutba aliyotoa Mtume sallama katika yale yataja akasema, wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum, Allah aliwatazama watu wa ardhi akawachukia watu wa ardhi, arabahum wa ajamahum, waarabu na waajemi, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wachache katika wale waliobakia katika ahli alkitab. Na hapa kwa sababu ya jahiliya ilikuwa na uchafu mwingi, ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuisafisha dini yake kutokamana na huu uchafu ambao wameuweka watu wa jahiliya, wa murabbiyan laha ala alislam, na kuilelea hii jail katika Uislamu alladhi irtadahu laha rabbuha subhanahu wa ta'ala, Uislamu ambao ameuridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa qaida ya at-tasfiya wat-tarbiya. Qamat da'watu al-islam ala hadhihi al-qa'ida, da'wa ya Uislamu ikasimama kwa hii qaida. ففي التوحيد مثلا لا يتربى المرء عليه سليما حتى يتخلص من رواسب الشرك. Katika tauhid mathalan mtu hawezi kuleleka katika tauhid akasalimika isipokuwa akijitakasa kutokamana na uchafu wa shirk. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah. Kuna lazima mwanzo ujisafishe kutokamana na uchafu wa shirk ndio uwe mtu wa tauhid. Na katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na ibada التشريع لا يتربى المرء عليه سليما حتى يتخلص من البدع, mpaka ajisafishe kutokamana na uzushi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila khutba ya Ijumaa alikuwa akiamrisha watu kushikamana na dini sahihi iliyoko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akitahadharisha kutokamana na kuichafua hii dini kwa uzushi. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu arda qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba, alikuwa Mtume sallam anapokhutubu, ihmarrat aynahu, macho yake huwa mekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa juu, washtadda ghadabuhu, na ghadhabu zake huzidi, kaannahu mundhiru jaishin yaqulu sabbahakum wa masakum, kama mwonyaji jeshi anayeliambia jeshi lake wamewajilia maadui asubuhi au jioni. Kisha katika yale aliyokuwa akiyasema Mtume sallam, yaqulu amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdatha wa kulla bid'atin dalalah. Kila Ijumaa akitahadharisha kutokamana na bid'a, msingi. Na kukariri Mtume salama hii jumla ni dalili ya kuwa na inaya na jambo hili la kuisafisha dini ya Allah kutokamana na kuzusha na uzushi unaozuliwa na baadhi ya watu. Kwa ufupi, tukizungumzia khulasa ya hii qaida, maana yake tasfiyatu lislam min kulli dakhilin, ni kuusafisha Uislamu kutokamana na kila kilichoingia na si katika Uislamu. Wa tarbiyatu nnas ala hadha alislam alasil, na kuwalea Waislamu katika huu Uislamu wa asli, ule Uislamu aliokuja nao Mtume sallam, bimaana tasfiyatu at-tauhid min ash-shirk was-sunna min al-bid'ah. Tauhid isafishwe kutokamana na ushirikina na sunna kutokamana na bid'a. Wal-fiqh min al-ara'i al-haditha Almarjuha, na fiqhi isafishwe kutokamana na rai ambazo ni marjuha. Wal akhlaq min suluki al-umam al-halika al-maqbuha, na akhlaq zisafishwe kutokamana na kufuata mienendo ya umam hao walioangamia katika kufar. Wal ahadithu an-nabawiyya as-sahiha min al-ahadithi al-makdhuba al-mafdhuha, na hadithi za Mtume sallam sahihi zijulikane na zile ambazo hazikuthubutu toka kwa Mtume sallama zijulikane. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. At-tasfiya, kusafisha hii dini na uchafu, wa tarbia, na kuwalea watu katika Uislamu sahihi, kuwalea kuanzia wakiwa wadogo katika Uislamu sahihi, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowalea masahaba wake. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah mara nyingi hili jambo alikuwa akilikariri sana sana, at-tasfiya wat-tarbiya, tarbiyatu al-jayl an-nashi ala al-islam al-musaffa min kulli shawaib, kuwalea yani kizazi katika malezi ya Uislamu msafi kutokana na kila uchafu. Tarbiya sahiha mundu nuumati adfarihi, kutoka yule mtoto aanza kukulia mdogo, duna taathur bitarbiyati algharbiyya alfajira, kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, bila ya kuathirika na malezi ya kimagharibi machafu maovu. Hii ndio tasfiya ya tarbia. Ikiwa watu watarudi kisawasawa katika huu msingi, basi biidhnillahi taala natija yake itaonekana. Wako baadhi ya wale wanaopinga hii qaida katika ahlul bid'ah, mtawasikia wakisema ikiwa tutafuata njia hiyo basi itachukua miaka mingi sana. Sheikh Al-Albani kuijibu shubha asema laysa hadha huwa almuhimmu fi al-amr bal almuhimmu an nabda bima'rifati dinina awalan. Hiyo si muhimu, muhimu mwanzo sisi tuijue dini yetu. Wala yahummu ba'da dhalika yatulu at-tariq au yaqsur, si muhimu baada ya hapo kwa njia itakuwa ni ndefu ama itakuwa ni fupi. Na wengi katika watu wataka haraka haraka, ya siku mbili tatu waone natija. La, hili jambo laweza kuchukua umri na miaka, pengine sisi tusione natija yake, pengine tusione baada ya hapo kwa Uislamu umetawala, lakini watakuja jail baada yetu ambao wataendeleza hili jambo biidhnillahi taala, watafika katika, na sisi hilo haliko katika mikono yetu, hilo haliko katika mikono yetu, bali iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua ni wakati gani natija zitaonekana. Wallahu almusta'an. Hii ni kwa kifupi tukizungumzia at-tasfiya wa tarbiya. Kuna mengi yanayofungamana na hii qaida, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akitupa katika umri, wakati mwingine tutakuja kuyafafanua zaidi. So hii maudhui ni pana sana, na sisi malengo yetu ni kugusia tu baadhi ya nubadh katika zinazofungamana na manhaj, ili watu waifahamu hii manhaj sawa sawa. Wengi wauliza, hii da'wa yenu kwani yalingania katika nini? Kwa wale wasioifahamu da'wa salafia, insha Allah taala tutakuja kugusia baadhi ya yale ambayo yalinganiwa katika hii da'wa salafia mubaraka, idha ahyana Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟